Nilimwita Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa, wakati huo Mheshimiwa Malima na Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu wanajiandaa.
Nakushukuru sana mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuchangia leo hotuba ya bajeti ya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uendelevu wa kuwa na mapato, ukusanyaji wa mapato ya ndani ambao ni chanya. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa usimamizi mzuri na mawaziri wengine wa kisekta. Kumbukumbu zinanionyesha hapa mapato yetu ya ndani ukurasa namba 7 mwaka 2020/21 yalikuwa trilioni 20.59, lakini 21/22 tukapata trilioni 24.4. Hii 23 ambayo ndio tunayo sasa mpaka Aprili tulikuwa na trilioni 21.67, lakini bado mapato yetu ya kutoka TRA kwa mwezi sasa yamepanda kuwa trilioni 2.63. Kwa hiyo ukiangalia miezi iliyobaki hapa yatavuka trilioni 24 ya mwaka jana. Ndio sababu nikasema kuna ongezeko chanya. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hili limesimamiwa, mapato yetu hayaendi kushuka. Lakini pamoja na hili vile vile niwapongeze wale walioweza kuintroduce teknolojia hapa. Kuna EFD inafanya kazi kubwa kwenye maeneo yetu kutoa risiti. Bahati mbaya sana watu wengi hawana uzoefu wa kuomba risiti, na mwisho wa wakati ni kwamba kuna mahali mapato ya serikali yanapotea. Kwa hiyo kwa hili pamoja na kushauriana sisi wenyewe, lakini tuwashauri vile vile wafanyabiashara wote wajiandae kuhakikisha kwamba wanapouza watoe risiti, na sisi tunapoenda kununua tuombe risiti kwa ajili ya kuhakikisha mapato ya serikali yanaongezeka. Lakini kuna ETS ambayo nayo imetusaidia kwamba bidhaa zetu zimekuwa stamped. Tuongeze tu wigo wa hiyo stamping kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kuzitambua na mapato yetu yanaweza kuendelea kuongezeka yavuke hiki ambacho tunakiona. Maana tukiendelea kuwa na mapato mengi ya ndani, kuna wakati tutafikia, kama tukifanya vizuri sana tunaweza kusupport bajeti yetu kwa asilimia hata 75. Tukienda huko maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tumeanza kusogea mbele zaidi kuliko ambako sasa hivi tupo. Kwa hiyo niwaombe sana, ushauri wangu kwenye serikali hapa, tuendelee kuangalia vyanzo vingine kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yanaongezeka yaweze kusupport budget na miradi yetu mingi iwe financed kutoka kwenye mapato yetu wenyewe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha pili nitakachochangia ni sekta za uzalishaji. Mara nyingi hupenda kuzizungumzia sana. Ili uchumi wetu uchangamke, hatuna majibu rahisi. Ni lazima sekta za uzalishaji zizalishe sana, na mchango wa pato la taifa kutoka kwenye kilimo, mifugo na hata uvuvi uwe mkubwa. Ukishakuwa mkubwa, maana yake uchumi wetu utachangamka. Kwa nini nasema utachangamka? Mnajua kabisa dhima yetu ni kuwa na uchumi shindani na shirikishi. Sasa ili uwe shindani na shirikishi, lazima tuwashirikishe wananchi wengi zaidi, na hawa wengi wameajiriwa kwenye kilimo, uvuvi na mifugo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye ukurasa namba 11, mwaka 2021/22 tulibudget kilimo bilioni 200, trilioni mia, no, bilioni 294. Lakini mwaka 2022/23 tukabudget 954.0 bilioni. Mwaka huu tuna bilioni 970.8. Kuna ongezeko la kama bilioni 16.8 hivi. Nikiangalia mimi naiona kama ni ndogo kwa sababu ya ushirikishi ule wa wananchi wengi. Ningeomba tu tuende tuangalie Malabo Declaration itakayotupeleka kwenye 10% kadri tunavyozidi kwenda, ili tuendelee kuhakikisha kwamba kilimo sasa kinaweza kuwa ndio uti wa mgongo wa taifa. Maana tulitangaza kilimo uti wa mgongo wa taifa kikiwa kinapewa bajeti ya bilioni 200. Sasa uti wa mgongo unaopewa bilioni 200, nafikiri maneno yalikuwa yamekosewa. Kwa hiyo niwaombe sana, nishauri serikali Tuendelee kuongeza pesa eneo hili ili watu wengi waendelee kuajiriwa na kushirikishwa katika uchumi wetu. Tunaweza tukaona kwa bajeti ile ya mwaka jana imesaidia upatikanaji wa pembejeo za kilimo, lakini imetupatia kilimo cha mashamba makubwa, block farms, ambayo yameanza sasa kuratibiwa na waziri muhusika, lakini vile vile imetoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, lakini bado imeanza kushughulika na ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Na mwisho inatakiwa iendelee kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo. Ukiyaona haya yote yaliyotajwa kama yametekelezwa na yakitekelezwa vizuri, maana yake hapa ndipo palipo na majibu. Ili tuweze kulima sana, ni lazima uchumi wetu uwe unaongozwa na soko, kwamba mahitaji, dimandi ya hiki kitu iko wapi, mahindi yanatakiwa wapi, alizeti inatakiwa wapi. Kama inatakiwa kwa wingi na fedha yake na hicho ambacho kinaonekana kwa bei yake ikawa nzuri zaidi, wakulima wataendelea kulima kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku, lakini mwaka jana niishauri serikali kwamba ruzuku ile ya mbolea iliyotolewa wakulima wengi hawakufaidika nayo kwa sababu vituo vya upatikanaji wa mbolea vilikuwa mbali na wananchi. Mwaka huu viongezwe kuhakikisha kwamba vinawakaribia wananchi. Lakini cha pili, ruzuku hii wananchi wengi ambao walitakiwa kujiandikisha hawakujiandikisha wengine. Kwa hiyo tuombe sana sasa daftari la kujiandikisha lifanyiwe uhariri upya ili wajiandikishe. Cha tatu, hii ruzuku ya mbolea iliyotolewa hapa tuhakikishe kwamba ama afisa ugani, huduma za ugani zinapatikana ili wananchi wajue namna gani ya hiyo ruzuku ya mbolea kuitumia kwa ajili ya uzalishaji. Lakini mwisho kabisa kwenye kilimo hapa nizungumzie skimu za umwagiliaji. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwamba niliona hata kule Busanda kuna skimu sasa anataka kutengeneza kutoka Ziwa Victoria. Najua na maeneo mengine yanayozunguka Ziwa Victoria anatengeneza skimu. Ili upembuzi yakinifu ufanyike mapema kwenye maeneo yetu ili skimu hizo zianze kufanya kazi. Badala ya wananchi kuzalisha mara moja, wazalishe mara tatu na uchumi wao utakuwa umepanda. Na uchumi ukipanda, tutakuwa tayari tumepata uchumi shindani na shirikishi, na hivyo uchumi wetu utaonekana sana shindani hapa duniani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ya hifadhi ya chakula. Nimeziona tani 400,000 zinatakiwa kuhifadhiwa. Sina uhakika kama maeneo mengine walipata shida kama ya kwangu kwamba debe la mahindi mwaka jana lilifikia shilingi 27,000 mpaka 25 mpaka 27. Kwa hiyo niombe sana uhifadhi wa chakula ufanyiwe kazi kwa umakini zaidi, ili inapotokea crisis kama iliyotokea mwaka jana au mwaka huu wa fedha, tuwe na serikali iwe na uwezo wa kuwasaidia wananchi wasikutane na bei ambazo sasa hawawezi kununua tena. Ninaamini hili likifanyika mambo yatakuwa mazuri. Lakini kuna sekta nyingine ya uzalishaji ambayo ni ya uvuvi. Ukiangalia nimeona wanasema watanunua boti 160, wameshanunua 118. Kuna kitu cha kufanya hapa kwenye uvuvi ndani ya nchi hii. Jirani yangu tu Mwijage hapa, boti 160 zikipelekwa hazitoshi. Nchi nzima boti 160. Hapa naomba tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu waangalieni kwa jicho la huruma hao watu wa uvuvi. Hatuwezi kupeleka boti 160 nchi nzima tukasema tumeenda kuchangamsha sekta ya uvuvi. Tutakuwa bado hatujafanya kitu cha maana. Lakini kwenye mifugo ukiangalia bado tuna hoja kubwa ya malisho. Kwa hiyo tija, mifugo tulio nayo haina tija. Tuna mifugo mingi, lakini ukiangalia ng'ombe mmoja anatoa lita moja. Bado hakuna tija kwenye sekta hii. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili liangaliwe upya kuona namna gani tunaweza kutengeneza sekta yetu hii za uzalishaji zikaweza kuwa na tija na uchumi wa nchi ukaweza kuwa shindani na shirikishi. Lakini katika hotuba hii kitu cha tatu nitaka kuchangia ni kupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Pongeze Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na hoja ya vijana wanaosoma kwenye vyuo vyetu DIT, Mbeya, Mbeya University na Arusha Technical College. Hawa wanamaliza form 4 na kwenda kule. Kimsingi ni kama wale wanamaliza form 4 kwenda form 5 na form 6. Lakini wao walitakiwa walipie ada. Sasa hii ada hao ni watoto wa wakulima, lakini serikali kupitia Mheshimiwa Rais makini Dr. Samia Suluhu Hassan ameliona hili kwamba sasa hawa watu wa DIT wameondolewa ada hiyo. Hizi tertiary institutes tunazihitaji sana kwa ajili kutengeneza kupata mafundi wa viwanda vyetu. Bahati nzuri mimi huko nyuma nilisoma nikiwa technician.
Asante sana Mheshimiwa Tumaini Magesa.
Nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.